Hello, everybody, and welcome back to the 90 Plus, the number one football show. Erik ten Hag has been sacked as Manchester United manager, but I think it was to happen. I think is the earliest, ni earliest Manchester United ishaifuta manager after two seasons, and hii ya tatu imeanza by November. At least wengine kina Ole Gunnar at least walifikisha November, December. Mourinho I think alifikisha November, December, but nani, Ten Hag amefutwa. I think it's the earliest, but I think it's the right time kumfuta. I think after game ya jana I just had a bad feeling about hii game ya West Ham. Sikufanya preview, sikuongea about hiyo game, but after hiyo game, the venye tu walifunga hiyo bao ya penalty 2-1, tunaweza ongea about VAR, tunaweza ongea about it was a controversial penalty, tunaweza ongea about we missed a lot of chances, but after that loss I think I've never felt venye nilifeel the last hizo 10 minutes venye nilikuwa na watch Manchester United. I think ilikuwa nilifeel too down and I knew and I just nikasema yenyewe I've backed Ten Hag enough. I think nimekuwa tunataka tu afanye poa, amfanye poa, but after hiyo game I think hata mi nilirusha towel, throwing in the towel, nikasema I think hata mimi nimesema wacha aende. But akienda, what is the solution for Ten Hag akienda? But it's not akienda, ukiangalia the last 2-3 seasons zenye amekuwa Manchester United, amewin two cups. Season ya kwanza akabeba season ya kwanza. I think the first two games he lost, he had a bad start of the season, hiyo season yake ya kwanza, but he recovered vizuri. I think he finished third ama fourth, I think third, and akabeba Carabao Cup second season akaingia. Ndo hiyo last season sasa imemlemea na ma injuries na nini na nini na nini, but bado watu walikuwa na complain about style of play nini nini. Yani hajai kuwa ule manager watu mafans I think walimtoka kitambo. And last season akapata akabeba FA Cup, and I think Ineos ikadecide after Ineos kuchukua Manchester United ikadecide wacha imkeep, impe another time, because huwezi futa manager amebeba two cups in two seasons. But clearly Ineos ilisema ati wameingia soko kutafuta manager and hawajapata replacement ya manager, so ndo maana wamemkeep. I think they something of the sort walisema hivyo. Now hii season ndo imemlemea kabisa. I think we are in nine games into the season, we already lost four. I think hatujacheza Etihad, hatujacheza Anfield, I think hatujaenda Emirates, hatujaenda White Hart Lane kwa Tottenham away, and we've already lost four games. We've not been Stamford Bridge, we've not played the big big six teams away ama nini, and we already we've lost already four games. So I think it was not acceptable. I think it was the right time kumfuta. Watu wamechoka naye, but my biggest concern ni ati what is next? Tumefuta Ten Hag, what's next, eh? What's next? Who is next? Nimesikia top priority I think ni Amorim. I think wana try kupata huyo anaitwa Amorim, huyo Ruben Amorim from Sporting, and that's a good move for Ineos venye imefanya hiyo move, because nilikuwa nafikiria wataleta Ruud as an interim coach tena tumalize season. I think unajua ukileta Ruud tumalize season, I think we've been there, tumeona after Mourinho alileta Ole Gunnar akaperform fiti, tunajua ma player venye wanafanyanga, I know them. Hata game ya jana ni venye tu, hata game ya jana naweza sema you can call out some few players wenye game ya jana first half I think we played a good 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 job. Second half West Ham ikachange tactics, but unaweza taja maplayer kadhaa wenye waliperform vibaya. And venye I think after Jose Mourinho kufutwa walileta Ole Gunnar, bounce back wakafanya, I think it was around December, tukakaa almost 6 months with an interim coach mwenye alikuwa Ole Gunnar. We won 8 games I think out of 8, 7 out of 8 games, akapata 22 points out of a possible 23 I think, and akapewa contract. Kupewa contract, I think that was the biggest mistakes, because hiyo ilikuwa big mistake because alipewa contract and we've been there before kupea nani aitwaje, interim. Giggs akapewa, I think after Van Gaal ni Giggs alipewa, after Mourinho tukapea Ole Gunnar, Ole Gunnar tukampea 2 years, then tukaleta Rangnick. Rangnick akakuja akaongea ukweli na tukawa sisi kama mafans tukaona jamani bure kabisa, he's not a coach, tukaanza kumtusi, he's not a coach in Sporting, ni director of football ama nini. Now we are in this situation, tumefuta Ten Hag, Tumeleta tu, wamesema nani atakuwa in charge of the team, nani anaitwaje, Ruud van Nistelrooy. I think atakuwa in charge of the team for the next maybe Leicester, and atakuwa interim. And Kenya nimeona at least wamefanya a good move ni ati hawajapea. It's early in the season, hii season it's very early in the season. I think we've played 9 games, tuko na game ya 10 I think on Sunday against Chelsea, and 9 games into the season kupea Ruud acheze maybe 30 games, 30, the next 30 games, I think ingekuwa tricky because for me I don't rate Ruud. Amekuwa manager PSV, I don't know, siwezi jua ati vizuri venye alifanya ama is a good coach or a bad coach, but najua hii job ya Manchester United is one of the hardest jobs kuchukua, and I think ina need tu mtu amekuwa tu akiperform fit. Is it ina need, I think, an experienced person? I don't know, but nasikia in talks. I think for me singechukua Ruud kama interim sawa, because najua hawa player tu wata bounce back. Utaona akina Rashford, akina Bruno Fernandes having their best game sasa kutoka Erik ten Hag amemfuta. Then wataanza kusema we played bad because of Erik ten Hag, but it's not about Erik ten Hag, because in the next 2 years the same players wataanza kucheza the same style of play, ndo wafute tena huyu. I think kuna maplayer wamekuwa hapa kutoka time ya Mourinho. They sacked Mourinho. Hapo ndo niliona enyewe kuna player power Manchester United, watu wanalipwa do mingi, watu wawezi fanya basics of the ball. Kama unaweza kumbuka game ya West Ham, what was Dalot doing kwanza game? Kuna wakati alipata one on one na neti and akasky the ball juu, and unaweza taja mambo kadhaa, mtu kama Rashford alifanya nini hiyo game yote? Maybe Ten Hag amekuwa mtu stubborn sana, maybe amekuwa akiprefer kucheza Rashford on the right, maybe right na Garnacho left, and at least hapo ungesema watu wafightie namba yao on the left side and weke kama mtu kama Amad. He has been very stubborn, Ten Hag, sikatai juu hata mimi nilikuwa najiuliza the signing of Manuel Ugarte, walinunua 60 million, that was an Ineos signing, eh? 60 million player, and he really started a game under Ten Hag. I think under Ten Hag hajai rate, I think walisema hiyo ni signing ya board. Mimi kasaini yangu ni Casemiro. I'm going to stick with Casemiro. If it's not Casemiro, Kobbie and Eriksen were playing in the midfield. So for me, I think it was time for nani kuenda, but nilisana nasema about kuleta Ruud as an interim coach, eh. Nimesikia wanatafuta naitwa nani, wanatafuta Amorim, Ruben Amorim from Sporting. I think it will be a good replacement, eh? It will be a good replacement. Kwanza wakamove haraka before ati tuko na that games to in charge. Nataka huyu manager mpya kam. Hata ukakumbuka nani, Unai Emery. Unai Emery alitolewa Sevilla, eh. Was he in Sevilla? Wali nani after kufuta Gerrard Aston Villa, walienda wakachukua Unai Emery, wakalipa release clause and wakachukua manager, and I think hiyo season ilikuwa wakakuja kutoka hiyo day time wakapata momentum, wakacontinue at least wakapata momentum from that day, and in the summer ikifika, at least unajua huyu player tumecheza naye hii season yote, si ati kama kuleta a new coach in the summer wenye tena uanze kupea maplayer ati maplayer wote a new chance, uanze kusema tena ni kuangalia ati kuangalia wote in inaitangwaje, pre-season. Then after pre-season unaanza kusema toa huyu, toa huyu. Hapana, at least kama nimefuta Ten Hag leo, I think we need a replacement. Kama ni huyo Amorim, huyo Ruben Amorim from Sporting, if he's coming in, it's good business for as early juu ni coach. At least is better than venye nilikuwa na expect. I think ilikuwa it is better, it's a better one than nilikuwa nadhani hawa Ineos wataleta puppet wao kama mtu kama Potter, walete mtu kama Southgate, but I think Amorim is a good signing. Ni jamaa Manchester City imekuwa imemwangalia, I think Liverpool pia imekuwa ikimwangalia, and for me I think I'm happy, I'm very happy with the signing, with the kama watamsign, like kama venye Fabrizio ametoa statement saa hii jioni. I think wamesema he can be the next man. I think they are talking about the contract na nini na nini, release clause iko 8.6 million. I think that's a smart move for nani, ndo akiingia hapo aanze kuassess players wake. Nasikia huyu niko naangalia The way he plays football, I think it's the same kama Ten Hag, although watu wengi hawawezi nikisema same as Ten Hag. Watu wanauliza Ten Hag alikuwa na style of play kweli? Same as Ten Hag ni I think possession based. I think pia yeye alikuwa anataka kukaa na ball, winning ball on the half ya hao wengine, final third ya half ya field ya opponent, winning the ball hapo, pressing, kukimbia, high intensity football. But do we got the players to, tuko na players wa kucheza high intensity football ukiangalia? Do you look, tuko na players wa kucheza possession based football ukiangalia? Do we have our captain Bruno Fernandes, eh? Is he a kind of player mwenye atacheza possession based? Kama ni Xavi ameingia hapo, nani angekuwa kwanza kutoka? Hebu angalia our captain Bruno Fernandes, kama Amorim mwenye anaingia anaweza cheza, anacheza, lakini nasikia anacheza 3-4-3, eh? 3-4-3, and I was thinking about hiyo 3-4-3 yake and sioni nani akiingia akifit in mahali. Sioni Bruno ukiangalia, Bruno Fernandes akifit mahali. Then niko najiuliza Bruno ukiangalia, can he go to Manchester City na apate number like the top 4 teams? Not even kucheza tu consistently. My biggest problem na Bruno ni ati na Rashford, eh. I think they are two, hao ni wajamaa wanafaa kuwa our main players, eh? And if they play well, I think Manchester United will play well. Tuta win games. And wakicheza shit venye wamekuwa wakicheza for the last like 8 months, eh? Na ndio maana tuko hapa sacking a manager. And after kama ni kusack manager, staki game ya Chelsea unaweza pata watu au majamaa wawili wame turn up and maybe even getting a win, upate nani Bruno assist, nani Rashford scoring a goal, and then tuanze kusema it was about ni Ten Hag alifanya, ni Ten Hag alifanya tulikuwa tunacheza hivyo. So for me I think hiyo move ya kuleta huyo jamaa, I think it's a support him and.